So
So hii time bado mjiiti Keishaka. Sa mnajiita nini?
yeah? Hiyo time tulikuwa najiita 3D Crew.
Oh, 3D crew.
Mm.
Oh, ni wa D watatu, eh?
Yeah.
3D. Okay, makes sense.
Oh, ningeshangaa like 3D technology was 20 years later.
Yeah, so silikuwa najiita hivyo.
Oh.
Okay, ilikuwa ni 3D Dandora, at the same time ilikuwa ni 3 dimensional.
Yeah, oh,
Yeah, ilikuwa ni
Oh.
okay.
3D Dandora na bado ilikuwa ni 3 dimension.
Yeah.
So hivyo ndio najiita. Roba alikuwa anajiitaga G Flavor.
Mm. Yeah, okay.
Mimi nilikuwa najiitaga Corrupt hiyo time.
Mm.
Kama alikuwa anajiitaga Spice G.
Mm.
Eish.
Yeah.
So yeah, ndio nasema, so by the time tuko na tuna shuttle hiyo in between F2 Madi kupiga hiyo compare.
Mm.
Okay, ya kwanza ndio tulishinda.
Mm.
Alafu by the time tukuje juu mkimaliza kuna ka time frame kaka mwezi hivi ndio tena hiyo ingine ianze.
Mm. Mm. Na hata kabla tuendelee lazima nikuulize.
So
So ilikuwa ni Corrupt jo ule Corrupt mmoja.
Yeah, nilikuwa mtu wake sana hiyo time, to be honest.
Alafu nani alikuwa Spice G jo ule Spice mwingine pia.
Nadhani niko sure, yeah.
So unajua
Mm.
Spice One ama?
I think alikuwa anaitwa Spice One because nakumbuka alikuwa na rap anaitwa Spice.
Nadhani.
Corrupt na mjua but Spice.
Yeah, kuna rap alikuwa anaitwa Spice pia.
Yeah. Nice.
Hiyo time mimi nilikuwaga, hiyo time kwanza nakumbukaga Sister Kamau ndiye alikuwa ametutumia hiyo tape ya Doggy Style ya Snoop.
Yeah.
Mm.
Tape mzee iko na cover kila kitu original.
Mm.
So basically hiyo ndio ilikuwa inashindaga tu kwa tape deck yani.
Mm.
Sikuwa nasikiza kabla sasa ndio akuja anze kututumia Wu-Tang na hizo. Ya kwanza ile mimi nilipata kwa Kamau ilikuwa hiyo Doggy Style ya Snoop.
Oh. Mm.
So basically hiyo ndio cassette tuli wear out.
Tirin, tirin, tirin. Mm.
So katika ile ya kui wear out nikakuwa, by the way unajua mimi ni corrupt pia kivyangu nini. So ndio ile
Vile najiona nikijisikiza.
Yeah. So ndio ikatokea hapo, yeah. So G Flavor, Spice G na Corrupt 3D Crew hiyo time kwa hiyo session ya F2, hivyo ndio tulikuwa na roll ya.
Mm.